Na ninaenda kutafuta kazi na kama sitapata kazi sirudi mpaka nihakikishe nimepata.
Kwa hivyo ulikaa chini ukamwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba wewe ndo ndiye ambaye ulinileta Mombasa na leo ninaenda kutafuta ajira na nikikosa hii ajira Sirudi Mombasa tena.
sirudi. Yaani Sirudi huku mahali nimelala.
Ama unatoka? Okay.
Nitahakikisha nimepata ajira ndo nirudi.
Aha.
So nikatembea nikatembea nikatembea, naomba kazi, kazi yoyote, nikiona hoteli naomba kazi, nikiona wapi car wash.
Ndio.
So nikaenda nikafika mahali nikaona pale ukifika Sabasaba opposite pale petrol station, na hapo mahali ninawapapitanga naona hii hoteli ijai nionekania. Sasa leo ndo nimeiona. Sasa naona si ile ni restaurant. Nika cruise nikafika pale, nikaenda pale kwa cashier, nikasema nilikuwa natafuta kazi. Kumbe bosi mwenyewe alikuwa amekaa pale chini.
Ndio.
Akaniambia bosi ule pale, nenda kuongea naye. Lakini ilikuwa mchafu. Yaani unashangaa wewe mtu gani anakuja kuomba kazi hoteli? Lakini mimi yule mama huwa namshukuru sana. Yaani nilipofika kwake nikamwambia mama, mimi natafuta kazi. Kazi gani ya hoteli? Unajua nini? Nikaji express sababu nimekuwa na hoteli.
Ndio.
Najua niko na experience. Lakini akaniuliza vile uko hivi hivi Lakini nilimjibu kihekima sana.
Utafanyaje kazi hivyo?
Nikamwambia wewe nipe kazi mama, kung'ara baadaye. Sababu najijua mimi. Wewe nipe kazi,
Ndio, kung'ara baadaye.
Ilikuwa ni tarehe 18. Akaniambia nenda ukuje tarehe 1. Nikasema sitafuti tena kazi, mimi nimepata. Basi unajua ile hii maisha Ilikuwa mtu akininunulia hata chai hivi, akininunulia leo chai naweza nika survive na hiyo chai kwa 4 days.
Ndio. Ndio.
Yaani nikisikia kanjaa kanajaribu nakamwambia, lakini wewe njaa sio, unajua mimi
Ah, leo ya chai. Kwa hivyo unapotezea ile njaa.
Naipotezea kwa siku 4.
Ndio.
Naweza nikakaa bila kula chochote, lakini ninaishi na ile imani ya ile kitu nilikula nilikula kwa hiyo siku 4 ambazo zimepita.
Na ile ya Ndio.
Mpaka ikafika tarehe 1 nilipoenda nikaingizwa kazi direct.
Hapo mavazi yalikuwa ni yale ama mavazi yalikuwa ni yamebadilika?
Yale yale. Mata maji ya kufua watu wa wapi? Pesa maji yapo, lakini pesa ya kununua maji watu wa wapi?
Unatoa wapi?
Nimetoka home empty. Nothing.
Kwa hivyo ukiongelea story ya mtu akikununulia chai, ina maana kwamba kuna wakati ilibidi uambie mtu tafadhali, naomba ununulie chakula, naomba ununulie chai.
Hata si hivyo. Wale watu walikuwa nakaa nao pale soko.